Wanadiaspora wenzangu, habari zenu. Jina langu ni Tina Laswai, ni kiongozi wa DICOTA au Diaspora Council of Tanzanians in America. Napenda kuwatakia heri ya siku ya uhuru wa Marekani, Happy 4th of July. Tunaposherehekea miaka 249 ya uhuru wa Marekani, hebu tutafakari juu ya maadili yaliyotuvutia kuita nchi hii kuwa nyumbani. Fursa, matumaini na ndoto ya maisha bora kwa ajili yetu na wapendwa wetu. Licha ya mabadiliko ya sera yanayotokea sasa hivi na changamoto mbalimbali tunazozipitia, tukumbuke kuwa Marekani bado ni mahali ambapo ndoto zetu zinaweza kuchipuka, kustawi na kuimarika. Sisi kama Watanzania waishio ughaibuni, tukumbuke kuwa safari yetu ni ya kipekee. Hatuishi tu kati ya nchi mbili, tunachanganya yale ya nchi mbili. Kwa maana Tanzania, maadili yetu ya umoja, heshima na uzalendo yanakutana na yale ya Marekani ya ubunifu, uhuru wa haki, ujasiriamali na fursa jumuishi. Mchanganyiko huu unazaa urithi mpya unaoendelea kukua, lakini ni muhimu urithi huu pia uheshimu mizizi yetu kwa mtazamo wa baadaye. Ndio maana sisi kama DICOTA mwaka huu tunaandaa tamasha la urithi lenye kauli mbiu ya tumeungana katika urithi, tunajenga kesho yetu. Kauli mbiu hii ni wito kwa sisi Watanzania wote tunaoishi Marekani, lakini pia na nje ya Marekani, wa rika zote, kuwa madiplomasia wa utamaduni zetu, mabalozi wa umoja na madaraja katika mataifa yetu. Lakini hatutaweza kufanikisha hayo kama hatutathamini, kusherehekea na pia kuwarithisha watoto wetu utajiri wa urithi wetu. Hivyo naomba mwanadiaspora nikukaribishe Urithi Fest Atlanta, Georgia, mwezi wa Agosti tarehe 30 mpaka tarehe 31 au Labor Day weekend, tuyaenzi na kuyajenga pamoja. Mwisho, wanadiaspora wenzangu, tukumbuke hii nayo ni Marekani yetu. This too is our America. Leo tutembee kwa nia, kwa fahari, kwa utajiri wa urithi wetu wa nchi zetu mbili. Nawatakia sikukuu njema ya uhuru yenye mapumziko mema ya amani na ya furaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.